Sikia nikwambie, unaweza ukadhani uko salama sana kwa sababu una shilingi shilingi. Unaweza ukadhani uko salama sana kwa sababu una fedha, kwa sababu ni mzuri wa sura, kwa sababu watu wanakusifia, wanasema wewe ni mrembo, wanasema ni mwanaume mzuri sana, wanasema wewe unapendeza, wanakusifia. Lakini sikiliza, kama hauna Yesu bado wewe si kitu, bado wewe si kitu. Hata kama unasifiwa na mme wako, lakini hauna Yesu, mme wako anakufariji tu, anakufariji tu. Yesu acha akae ndani yako. Ruhusu Yesu aingie ndani yako. Ruhusu Yesu akae pamoja na wewe. Ruhusu Yesu atembee pamoja na wewe. Kwenye biashara yako unakuwa pamoja na Yesu. Unapokuwa nyumbani kwako unakuwa pamoja na Yesu. Unapokuwa kwenye ndoa waliolewa unakuwa pamoja na Yesu. Hata kama hujaolewa, lakini ukiwa na Yesu kwako bado mambo ni sawa. Lakini nataka nikwambie, usije ukawatishia watu eti mimi nimeolewa lakini bado ni mpagani. Wewe bado ni hovyo tu, hauna chochote cha kulingishia watu. Nataka nikwambie, tulio ndani ya Yesu tuna uhakika na leo na kesho, hatuogopi chochote. Hata mambo yajapobadilika hatutaogopa. Hata majira yatakapobadilika tuna ujasiri. Hata mauti ikitangazwa leo, tuna uhakika mbingu tunazipenya. Haya ni maombi yangu kwako ya kwamba huyu Yesu naitangaza habari yake aingie nyumbani mwako. Huyu Yesu wapendwa, naitangaza habari zake akae pamoja nao, maana ukiwa naye Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata uzima, ukimpata Yesu umepata ukombozi, ukimpata Yesu umepata uponyaji, ukimpata Yesu umepata baraka, umepata utajiri, umepata yote, umepata afya njema. Ukimpata Yesu umepata chote. Wapendwa, sikiliza nikwambie, asingalikuwa na Yesu tusingekuwa hivi tulivyo. Asingalikuwa ni Yesu tungekuwa hivi tulivyo, tusingehubiri Injili. Asingelikuwa ni Yesu tungekuwa tumekufa yumkini. Asingekuwa ni Yesu tungekuwa makaburini, lakini neema yake ikawa juu yetu. Na ndio maana jioni ya leo nakuletea habari yake ya kwamba yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayeganga ni Yesu. Watu wa Mungu, sikiliza, Yesu mwana wa Mungu peke yake ndiyo mshindi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi katika Kristo, Yesu anapita katikati ya mji wako. Yesu anapita katikati ya mji wako, katikati ya moyo wako. Yesu anapita. Leo ni maombi yangu Mungu akusaidie anapopita katikati ya mji wako, kubali atengeneze pamoja nawe. Tengeneza na Mungu wako, tengeneza na Mungu wako. Watu wa Mungu, sikia, tunaishi majira ya hatari sana, ni nyakati za mwisho. Wanawake nisikilize, ni nyakati za mwisho, nyakati tulizo nazo. Maisha ni hatari sana, muda wowote kipenga kinaweza kikapigwa, muda wowote filimbi inaweza ikalia, muda wowote mambo yanaweza yakabadilika, muda wowote mambo yanaweza yakawa ndivyo sivyo. Wanadamu sikia, maisha tuliyo nayo, ukisikia Yesu anapita, mwana wa Mungu usikawie, usichelewe mpendwa. Ninaamini kabisa wako watu wengine hapa wana makanisa yao, wana wachungaji wao, wana dini za kwao, wana madhehebu yao, lakini nisikilize mpendwa, dini yako haitakupeleka mbinguni. Mwenye mbingu ni Yesu peke yake. Huyu ndiye ambaye jioni ya leo natangaza habari zake, ni Yesu peke yake. Huyu ndiye mwenye mbingu. Akasema, ninaondoka, ninakwenda kuandalia.
Makao ili mimi nilipo nanyi muwepo. Huyo ndiye ambaye napaswa kumfuata, kumtafuta Yesu akae pamoja nasi, ili siku moja parapanda itakapolia, ili siku moja parapanda itakapolia, ili siku moja mauti itakapoingia, ili siku moja majira atakapofika tuweze kumlaki mawinguni. Maana anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi mwangu, ninakuja kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Ninakuja kuwalipa wanawake, ninakuja kuwalipa wanaume, ninakuja kuwalipa vijana, ninakuja kuwalipa mabinti. Bwana anakuja kulipa. Watu wa Mungu sikia, Bwana anakuja kulipa kila mtu na matendo yake. Anakuja kulipa Yesu, anakuja kulipa Bwana, anakuja kulipa. Anakukuta kwenye hali gani? Anakukuta ukoje? Ukoje? Anakukuta moyo wako ukoje? Je, umepatana naye au bado umefarakana naye? Lakini jioni ya leo nakupatanisha na Mungu wako, lakini jioni ya leo nakupatanisha na Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, akae ndani yako Yesu, akuumbie moyo mpya tena, akae ndani yako Yesu, akutengeneze tena, akae ndani yako Yesu, afanye upya wa maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu. Kuna mtu anafika mahali anasema, mbona ninasali? Anasema, mbona ninasali? Anasema, mbona natoa sadaka? Anajifariji mwanadamu. Unapaswa kumfuata, kumtafuta Yesu akae pamoja nasi, ili siku moja parapanda itakapolia, ili siku moja parapanda itakapolia, ili siku moja mauti itakapoingia, ili siku moja majira atakapofika tuweze kumlaki mawinguni. Maana anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi mwangu, ninakuja kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Ninakuja kuwalipa wanawake, ninakuja kuwalipa wanaume, ninakuja kuwalipa vijana, ninakuja kuwalipa mabinti. Bwana anakuja kulipa. Watu wa Mungu sikia, Bwana anakuja kulipa kila mtu na matendo yake. Anakuja kulipa Yesu, anakuja kulipa Bwana, anakuja kulipa. Anakukuta kwenye hali gani? Anakukuta ukoje? Ukoje? Anakukuta moyo wako ukoje? Je, umepatana naye au bado umefarakana naye? Lakini jioni ya leo nakupatanisha na Mungu wako, lakini jioni ya leo nakupatanisha na Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, akae ndani yako Yesu, akuumbie moyo mpya tena, akae ndani yako Yesu, akutengeneze tena, akae ndani yako Yesu, afanye upya wa maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu. Kuna mtu anafika mahali anasema, mbona ninasali? Anasema, mbona ninasali? Unamfariji mchungaji aseme na washirika wengi, kumbe wote ni washirikina. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu sikiliza, tuna safari ya kwenda mbinguni. Duniani si tuwapitaji, hapa sio kwetu. Waje wakati ambao utasimama mbele za Mungu, utatoa hesabu ya matendo yako, utatoa hesabu ya matendo yako. Nisikilize watu wa Mungu, waje wakati wa kutoa hesabu ya maisha yako ulipokuwa hai duniani. Huo wakati unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Ni maombi yangu, ungali bado uko hai, pe Yesu maisha yako. Okoka tu ukiwa bado uko hai, ukiwa bado unapumua leo, okoka tu. Okoka wanawake, wanaume, okoka. Vijana wa kike na wa kiume, okoka. Dhambi inaua wengi sana, inatesa wengi sana. Wengi wameharibikiwa maisha yao kwa sababu ya dhambi. Lakini leo neema ya Mungu bado ingaliko kwako.
Yesu amepita kwenye mji wako. Yesu amepita kwenye biashara yako. Yesu amepita nyumbani mwako, kwenye moyo wako Yesu amepita leo. Wewe ni shahidi wa maisha yako ulio nayo. Nikusihi kwa huruma zake Mungu, nikusihi kwa neema yake Kristo, kama bado yako mambo haujatengeneza na Mungu wako, tengeneza leo, tengeneza leo.